Biashara huwa ni asubuhi, jioni ni kuhesabu mali. Lete hesabu yangu,
Muda umekwisha.
lete hesabu yangu,
Muda umekwisha.
lete hesabu yangu,
Muda umekwisha.
lete hesabu yangu.
Muda umekwisha. Tajiri anataka hesabu yake, anataka peleka, peleka. Tajiri amekukabidhi mali ili wewe uzalishe. Peleka, peleka. Tajiri anataka hesabu yake, anataka peleka, peleka. Tajiri amekukabidhi mali ili wewe uzalishe. Peleka, peleka.
Lete hesabu yangu,
Muda umekwisha.
lete hesabu yangu,
Muda umekwisha.
lete hesabu yangu,
Muda umekwisha.
lete hesabu yangu.
Muda umekwisha.
Watu watatu walipewa talanta wazalishe. Mmoja alipewa wa pili alipewa mwingine akapewa
Tano, tatu, moja.
Watu watatu walipewa talanta wazalishe. Mwenye tano
Alizalisha tano, faida.
mwenye tatu
Alizalisha tatu, faida.
mwenye moja
Ni majanga, hakuwa na kitu.
Muda ulipofika tajiri alipaza sauti, lete hesabu yangu,
Leo bosi, sijafanya kazi, nilikuwa na wageni.
lete hesabu yangu,
Leo nimeshinda gereji bosi, gari kuwa mbovu.
lete hesabu yangu. Bosi, leo upepo mbaya, kulikuwa na jamu kubwa. Lete hesabu yangu.
Sijauza.
Mwenye tano,
Alikabidhi tano, faida.
mwenye tatu,
Alikabidhi tatu, faida.
mwenye moja naye
Ni majanga, maneno matupu.
lete hesabu yangu,
Muda umekwisha.
lete hesabu yangu,
Muda umekwisha.
lete hesabu yangu,
Muda umekwisha.
lete hesabu yangu.
Muda umekwisha.
Bwana, makofi jamani. Hallelujah.
Lete hesabu yangu,
Muda umekwisha.
lete hesabu yangu,
Muda umekwisha.
lete hesabu yangu,
Muda umekwisha.
lete hesabu yangu.
Muda umekwisha.
Alinyang'anywa hata kile alichokuwa nacho,
Makofi mengi. Msimame hapo hapo, mkae hapo hapo jamani. Na wanakwaya wangu wote muangalie jamani hizi habari. Hawa jamaa wametoka Bukoba, nyinyi ni Waluteri? Tungempigia Bwana makofi mengi ya shangwe kabisa. Hivi kuna waliobarikiwa kama mimi jamani? Wale tuliobarikiwa tungepiga tena makofi mengi. Haleluya! Hii ndio ibada, hii ndio ibada. Mwambie jirani yako hii ndio ibada. Kama ulizoea lazima tusifu, sijui waimbe praise team, leo wakae pale waangalie watu wenye pumzi wanavyoweza kumtukuza Bwana, na kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Haleluya! Piga makofi mengi. Kwa kuwa wamegusa kitu cha religious economy, hawa wataimba wimbo mwingine. Alafu na mimi nataka nikuambie, sijui kama ulishakwenda kwenye ibada yenye sifa iliyojawa na uwepo. Ukisikia kusimama, ukisikia kurukaruka, ukisikia kushangilia, usikae tena kama vile uko kwenye under discipline, kama umewekwa chini ya ulinzi wa polisi. Hapana. Hapa uko chini ya uwepo wa Roho Mtakatifu na unaruhusiwa kumtukuza Bwana. Hii inaondoa na msongo wa mawazo. Ni tiba. Nisaidie kumtikisa jirani yako, mwambie hii ni tiba. Usiendelee kukaa unatafakari dhiki zako, vikoba unadaiwa, riba. Jikungute kama jogoo. Hivi tunaelewa sawa sawa hapa? Haleluya! Mwambie jirani yako jikungute. Ndio, usikae na hiyo dhiki. Unawaza sijui mke wangu mkorofi. Sasa raha jipe mwenyewe. Haleluya! Hebu punga mkono wako wale ambao mnanisikia hapa. Yes, kabisa, raha jipe mwenyewe. Kama wewe mwenyewe hautaki kujipa raha, unasingizia mke wako ndio akupi raha, mume wangu anipi raha. Nani atakayetoka jirani aje kukupa raha? Kiwanda cha furaha ya maisha yako ni wewe mwenyewe, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Ndio. Na ukiondoka kanisani, ndio maana Biblia inasema ulimwenguni mnayo dhiki, jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Kwa hiyo ukiwa hapa unajipa moyo, forget about that. Ukiondoka kesho Jumatatu unakabiliana na hilo tatizo ukiwa una nguvu, ukiwa una uwezo, ukiwa una neema. Piga makofi, Yesu asikie. Haleluya. Sasa Bukoba, karibuni kwa nimewapa tena wimbo mwingine. Kwaya za Kijitonyama mmefanya mazoezi, nyamazeni kimya katika uwepo wa Bwana. Tulieni kimya katika uwepo wa Bwana. Karibu Bukoba. Wangapi wanasema ndiyo kwa Bwana? Karibu Bukoba. Na baada ya hapo sasa ni mahubiri.
Naomba wazee wa kanisa waweke chombo hapo. Wekeni chombo. Watu wanaotaka kutoa sadaka naomba mweke kwenye hicho chombo hapo. Kama unasikia kutoa zawadi kwa ajili yao, naomba toa sadaka kwenye hivyo vyombo hapo tafadhali. Toa sadaka yako kwenye vyombo ambavyo wazee wa kanisa wameweka. Jisikie kutoa zawadi. Wakitoka hapa, wanaposafiri, wale hata chungwa njiani, toa sadaka yako hapo. Mmefika mwisho? Imbeni wimbo wa tatu. Waimbe wimbo wa tatu. Msiogope, leo mimi sihubiri, anahubiri mchungaji Paul. Dakika zake zinajulikana, msiogope. Lakini naomba ukisikia kutoa sadaka kwa ajili yao, ili wakitoka hapo wajue wametoka Kijitonyama kwa kweli. Wajue kwamba waliimba kwenye madhabahu. Watieni moyo. Wimbo wa tatu. Na anayejisikia kutoa sadaka ataweka vyombo. Katibu naomba watoe kabisa kwenye hivi vikapu hapo. Wasiweke hapa chini, hapana, aweke hapo. Yeah, ndio kabisa. Anayesikia kutoka ndani. Wimbo mwingine. Baada ya hapo mtapokea mahubiri ya leo. Mungu awabariki sana Bukoba. Watu walisema sijui eti Wahaya hawajui jiving. Hii nini?
Maisha, maisha, maisha ndani ya Yesu ndiyo maisha. Maisha,
Mengi, haleluya, makofi tena. Mungu awabariki sana kwaya kutoka Bukoba, na tunapokea kwa moyo wa shukrani sana. Na kwa kweli kama Jumapili mtakuwa hapa, tafadhali mje kusali tena hapa pamoja nasi Jumapili. Mungu awabariki sana, asanteni sana. Na natumia fursa hii kumwomba tena mzee wetu Mzee Shemera kwa ajili ya ujumbe wa neno la Bwana ambao unaletwa kwetu na Reverend Paul from America. You are welcome, sir. Makofi mengi na shangwe na vigelegele. Naomba tusimame kwa ajili ya ujumbe wa neno la Bwana.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Tutaanza kwa kusoma somo la leo kutoka Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo sura ya 32. Samahani. Sura ya 23. Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo sura ya 23 mstari wa 13 hadi 22. Mathayo Mtakatifu sura ya 23 mstari wa 13 hadi 22. Nitawatangulia kusoma kwa jina la Bwana. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni, ninyi wenyewe hamuingii, wala wanaoingia hamwaachi waingie. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnakula nyumba za wajane, na kwa unafiki mnasali sala ndefu, kwa hiyo mtapata hukumu iliyo kubwa zaidi. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnazunguka katika bahari na nchi kavu ili kumfanya mtu mmoja kuwa mwongofu, na kisha kufanyika mnamfanya kuwa mwana wa Jehanamu mara mbili zaidi kuliko ninyi wenyewe. Ole wenu viongozi vipofu, ninyi msemao mtu atakayeapa kwa hekalu si kitu, bali mtu atakayeapa kwa dhahabu ya hekalu amejifunga. Wapumbavu ninyi na vipofu, maana ni ipi iliyo kubwa, ile dhahabu au lile hekalu litakasalo dhahabu? Tena mtu atakayeapa kwa madhabahu si kitu, bali mtu atakayeapa kwa sadaka iliyo juu yake amejifunga. Vipofu ninyi, maana ipi iliyo kubwa, ile sadaka au ile madhabahu itakasayo sadaka? Basi yeye aapaye kwa madhabahu huapa kwa hiyo na kwa vitu vyote vilivyo juu yake. Naye aapaye kwa hekalu huapa kwa hilo na kwa yeye akae ndani yake. Naye aapaye kwa mbingu huapa kwa kiti cha enzi cha Mungu na kwa yeye akatie juu yake. Amen.
Amen.
Naomba tuketi.
Asante sana Yesu. Last week, we asked a question.
Juma lililopita tuliuliza swali.
The question was, where are you?
Swali lilikuwa, uko wapi?
This week, God asks us another question.
Juma hili tena Mungu ametuuliza swali jingine.
Who are you?
Wewe ni nani?
To find out who we truly are,
Ili tujue kwa hakika sisi ni nani,
we must look into our hearts.
lazima tujichunguze mioyoni mwetu.
Now, the human heart
Moyo wa binadamu
is one of the masterpieces of our Creator.
Ni kiungo kimojawapo cha hali ya juu kabisa cha uumbaji.
This small organ in our chest
Hiki kiungo kidogo kabisa ndani ya kifua chetu
beats 100,000 times a day.
unadunda mara 100,000 kwa siku.
The Bible has a lot to say
Biblia ina mambo mengi sana ya kusema
about the heart.
juu ya moyo.
According to Scripture,
Kwa mujibu wa maandiko matakatifu,
the heart is the core and center
moyo ndio kiini na kiungo cha katikati kabisa
of everything we think,
na ya yote tunayofikiri, tunavyohisi, tunavyofanya.
feel, act. It is the source of our emotions,
Ndio chanzo cha hisia zetu,
our intellect,
uwezo wetu wa kufikiri,
our will,
matamanio yetu
and our moral life.
na maadili yetu, maisha yetu, maadili yetu katika maisha.
The heart questions,
Moyo unahoji,
the heart understands,
moyo unaelewa,
the heart meditates,
moyo unatafakari,
the heart believes,
moyo unaamini
and the heart trusts.
na moyo unaamini.
It is also from the heart
Na pia ni kutoka moyoni
that many bad thoughts come,
ambapo mawazo mabaya yanatokea
as well as many bad actions.
na pia matendo mengi mabaya.
The heart, therefore,
Kwa hiyo moyo
is the battleground of our faith life.
ni uwanja wa vita wa maisha yetu ya kiimani.
Now, there are texts in the Bible
Kuna vifungu katika maandiko katika Biblia
that speak about a sad heart,
vinavyozungumzia juu ya moyo ulio na huzuni,
a proud heart,
moyo wenye kiburi,
an upright heart,
moyo wenye msimamo sawa sawa,
a clean heart,
moyo msafi,
a faithful heart,
moyo mwaminifu
and a fearful heart.
na moyo wenye hofu.
The heart holds a person's character.
Moyo ndio unaokuwa na tabia ya mtu,
It holds your personality.
inashikilia haiba yako,
And it is to the heart
na hupo kwenye moyo ndiko Mungu anazungumza na moyo
that God speaks and reveals his will.
na anafunua matakwa yake.
Therefore, it is from the heart
Na kwa hiyo ni kutoka moyoni
that we discover
ambapo tunagundua
who we are.
sisi ni nani,
Who are you?
wewe ni nani.
The Bible also reveals something,
Biblia pia inaweka wazi kitu kingine,
that every last human being
ya kwamba kila binadamu wa mwisho
has a spiritual heart disease,
ana ugonjwa wa kiroho
and we call that sin.
wa moyo ambao tunauita dhambi.
As descendants of Adam and Eve,
Kama wana wa Adam na Eva,
we have received from birth
tumepokea tangu kuzaliwa
a heart that is in rebellion against God.
moyo ambao uko katika maasi dhidi ya Mungu.
It keeps us from loving
Unatuzuia sisi kupenda
and forgiving
na kusamehe
ourselves
sisi wenyewe na wengine.
and others. It keeps us from knowing who we are.
Unatuzuia tusijifahamu, tusijitambue wenyewe sisi ni nani.
Our hearts are full of pride,
Mioyo yetu imejaa kiburi
and they can easily become filled with ourselves.
na inaweza kujazwa kwa kirahisi sana na nafsi zetu wenyewe na sisi wenyewe.
Jesus summed it up like this.
Yesu alijumlisha haya yote kwa kusema kama ifuatavyo:
Out of the heart
kutoka moyoni
come all sorts of evil thoughts,
yanajitokeza mawazo yote maovu,
and desires.
na
Feelings?
mawazo mengine. Designs kidogo limenitoka. Tuendelee.
My papa.
It's okay, Paul.
Doing good. Christians are not immune to this heart disease.
Wakristo hawana chanjo ya huu ugonjwa.
In fact, it seems to strike us particularly hard.
Na kwa kweli unatukumba sisi zaidi hata kuliko watu wengine.
I have witnessed this
Mimi nimekwisha shuhudia haya
in my own heart
katika moyo wangu mwenyewe
and in the heart of others.
na katika mioyo ya watu wengine.
King David
Mfalme Daudi aliomba,
prayed, "Create in me a clean heart,
umba ndani yangu moyo mweupe,
O God.
Mungu wangu,
Renew a right spirit within me."
ihuishe roho iliyomo ndani yangu.
God said to Ezekiel,
Mungu alimwambia Ezekieli,
"I will give you a new heart and put a new spirit in you.
nitakupa moyo mpya na kuweka roho mpya ndani yako.
I will remove your heart of stone."
Nitaondoa moyo wako wa jiwe.
This is not a repair job.
Hii siyo kazi ya kukarabati.
This is a heart transplant.
Hii ni kazi ya kuhamisha moyo, ya kubadilisha moyo
By the power of the Holy Spirit
kwa nguvu ya Roho Mtakatifu
and by His love
na kwa upendo wake
found on the cross,
unaopatikana chini ya msalaba.
God takes our heart of stone
Mungu anachukua mioyo yetu ya jiwe
and puts His Son's new heart in its place.
na anaweka moyo wa mwanaye badala yake.
And we are full of grace and love and hope
Na sisi tumejaa imani na matumaini
because of Jesus.
kwa sababu ya Yesu Kristo.
Now, when a heart transplant is performed,
Sasa ile kule kubadilisha moyo kukifanyika,
someone has to donate a heart.
lazima mtu mwingine achange moyo, achangie moyo.
Someone has to die.
Mtu mmoja lazima afe ili achangie huo moyo kwa mtu mwingine.
Jesus Christ died to give us his heart.
Yesu Kristo alikufa akatoa moyo wake yeye
On the cross of Calvary,
pale msalabani Kalvari.
we see God taking our old heart of stone
Tunamuona Mungu akichukua mioyo yetu ya jiwe
and replacing it with his Son's heart.
na ikibadilisha mioyo yetu na moyo wa mwanaye.
This heart transplant
Huu upandikizaji wa moyo
happens every time we repent
unatokea kila wakati tunapotubu
and turn back to God.
na kumrudia Mungu.
We repent,
Tunatubu
and in turning back to Jesus,
na kurudi kwa Yesu.
we are given his heart all over again.
Tunapotubu na kurudi kwa Yesu tunapewa moyo mpya tena.
We receive this new heart
Tunapokea huu moyo mpya
through the word of Jesus,
kupitia kwa neno la Yesu,
through our confession,
kwa kupitia toba zetu,
through our baptism,
kupitia ubatizo wetu
and through Holy Communion.
na kupitia chakula kitakatifu, sakramenti takatifu.
When we receive communion today,
Tutakapopokea chakula cha Bwana leo,
we are forgiven,
tunasamehewa
and our hearts are made new again.
na mioyo yetu inahuishwa upya.
Today, God is offering you a new heart.
Leo Mungu anakupa moyo mpya.
So how do we accept this new heart?
Sasa sisi tunakubalije au tunaupokeaje huu moyo mpya?
We accept it through surrender.
Tunaupokea kwa kujitoa.
We accept it through prayer.
Tunaupokea kwa sala.
We accept it through confession.
Tunaupokea kwa kutubu.
We accept it through baptism and Holy Communion.
Tunaupokea kwa ubatizo na sakramenti takatifu.
Today we come forward with hearts full of the disease of sin.
Leo tunakuja tukiwa na mioyo iliyojaa dhambi.
We come forward again for that heart transplant of Jesus.
Tunakuja tena ili tuweze kupandikizwa moyo mpya wa Yesu.
And we proclaim with King David,
Na tunatangaza pamoja na Mfalme Daudi,
create in me a new heart,
niumbie moyo mpya Mungu,
O God, and renew a right spirit within me.
na huisha roho iliyomo ndani yangu.
Cast me not away from your presence,
Usinitupe nje ya uwepo wako,
and take not your Holy Spirit from me.
na usimuondoe Roho wako Mtakatifu kutoka ndani yangu.
Asante, Yesu.
Thank you, Jesus. Thank you, God. Love you, Dad. Thank you. Thank you very much indeed. God bless you.
Reverend Paul, your message, it is very strong, very theological. We like it. And may God bless you so much. Wonderful preaching. You preach gospel and law, but the gospel and the grace of God indeed, our heart. Oh my God bless you so much, really. We like it. Makofi mengi sana. Mungu awabariki sana kwa ujumbe wa neno la Bwana. Wimbo nambari ya 295 na fungu la kwanza. Wale wanaotoa shukrani wafike hapa mbele kwa haraka. Mungu amenihurumia tendo hili kubwa sana. Sikustahili jambo hili, nimelipata bure tu. Wimbo nambari ya 295. Mungu amenihurumia tendo hili kubwa sana, sikustahili jambo sasa haya yote sasa najua haya yote huruma. Neno la Mungu katika Zaburi ya 138, kanisa naomba tusimame. Zaburi ya 138 mstari wa kwanza mpaka wa tatu, neno la Mungu lasema hivi: nitakushukuru kwa moyo wangu wote mbele ya miungu, nitakuimbia zaburi, nitakusujudu, nikilikabili hekalu lako takatifu. Nitalishukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako, kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako. Siku ile niliyokuita uliniitikia, ukanifariji nafsi kwa kunitia nguvu. Amen. Tutulie tuombe.
Mungu uliye mtakatifu Jehova, asante kwa ajili ya watoto wako hawa ambao kwa neema yako kuu na ya ajabu watoto wako wako madhabahuni pako na kwenye kiti chako cha enzi na kuizunguka madhabahu hii. Ninaomba sasa uwabariki, uikubali dhabihu na sadaka yao, na asante kwa jinsi ulivyowatunza. Ni kweli umewapigania na kuwashindia katika mambo yote. Wabariki Mungu Mwenyezi, nasi sote katika usharika huu Jumapili ya leo, mambo makubwa umeyafanya kwenye maisha yetu. Tubarikie kuingia na kutoka kwetu, kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kanisa, naomba tuketi. Tarumbeta. Bwana nasikia kwamba amebariki wengi, wale hasa wanaotoa shukrani wapige magoti kupokea baraka. Wakati huu sasa tutatoa sadaka yetu ya shukrani, sadaka ya kipekee mno. Naomba uchukue sadaka yako nzuri unapotoa sadaka hiyo ya shukrani. Ninaomba kwaya ya akina mama waimbe. Hivi ninawaona kweli wapo? Okay, asante sana. Basi nitaomba kwaya iliyopo ni ya vijana, muimbe vijana. Muimbe wimbo, mkiona sadaka zimekwisha muishie hapo hapo. Kwa kadiri mnavyochelewa wakiendelea kutoa, ni kadiri wimbo wenu unavyoendelea kuisha. Asante, Bwana asifiwe. Karibuni kumtolea Bwana dhabihu na sadaka, na karibuni kwaya vijana kuimba.
Nifundishe mapito yako, niongoze katika kweli yako na kunifundisha, maana wewe ndiwe Mungu wangu siku zote, maana wewe ndiwe Mungu wangu siku zote. Nijulishe njia zako, nifundishe mapito yako, niongoze katika kweli yako na kunifundisha, maana wewe ndiwe Mungu wangu siku zote, maana wewe ndiwe Mungu wangu siku zote.
Nimekukimbilia wewe, nisiaibike Bwana, maana dunia ya sasa imechafuka. Naomba nikumbuke Bwana, kadiri ya fadhili zako, uniwezeshe kumshinda huyu mwovu. Kukimbilia wewe, nisiaibike Bwana, maana dunia ya sasa imechafuka. Naomba nikumbuke Bwana, kadiri ya fadhili zako, uniwezeshe kumshinda huyu mwovu.
Nakabidhi nafsi yangu kwako Bwana.
Asante, asante. Makofi mengi kwa uimbaji mzuri. Wimbo nambari ya 182, tutaimba fungu la kwanza tukisimama. Nuru ya Rohoni inawakaribisha kwa ajili ya ibada ya chakula cha Bwana. Nuru ya Rohoni 182. Nuru ya Rohoni ni Bwana Yesu, nakuomba sana niangazishe ukani zame kwa huruma tu, ukanitulize mimi maskini, ukanitulize mimi maskini. Ukurasa wa 270, ukurasa wa 270 katika vitabu vyetu hivi vipya, ukurasa wa 270. Amani ikae nanyi. Inueni mioyo na tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Tulie tuombe. Imetupasa tena ni haki kila wakati na kila mahali kukushukuru Bwana Mtakatifu, Baba mwenye enzi, muumba wa mbingu na nchi, Baba wa milele, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Kwanza tukutukuza kwa ajili ya ulimwengu wote ulioumba na kuhifadhi katika yeye, kwa ajili ya taratibu ya uumbaji wako na kwa ajili ya vipawa vingi vya neema. Na zaidi ni wajibu wetu sisi tulioanguka kukusifu kwa ajili ya upendo wako, hata ukamtoa mwana wako mpendwa Yesu Kristo, ili kwa kufufuka kwake kutoka kwa wafu ndiye mwanakondoo wa Pasaka aliyotolewa sadaka kwa ajili yetu, akituchukulia dhambi zetu na dhambi ya ulimwengu. Kwa kufa kwake ameangamiza kufa, kwa kufufuka kwake ameturejeshea uzima wa milele. Kwa hiyo Bwana, sisi nasi tunakusifu, tunakuadhimisha, tukiungana pamoja na mitume na manabii na nguvu yake ya kupaa katika mbingu machoni pao, na yeye aliyeketi katika kiti cha enzi akituombea daima. Kwa hiyo Bwana, twakutukuza kwa nguvu ya Roho wako Mtakatifu, kwa kuwa ndani yake twafahamu kwamba umetutia muhuri katika ubatizo tuwe wako, ili tupate kuyatangaza matendo yake ya ajabu uliotuita kutoka gizani na kutuingiza kwenye utukufu wa nuru yako. Kwa hiyo sisi nasi twajiunga pamoja na malaika wakuu na mababa, manabii, mitume na mashahidi na jeshi la mbingu pia twakutukuza na kukusifu daima tukiimba: Takatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Hosiana mbinguni, kwa jina la Bwana. Hosiana. Utukufu una wewe e Baba wa mbinguni, ambaye kwa rehema zako kuu ulimtoa mwana wako wa pekee Yesu Kristo, ili wote wanaomwamini wawe na uzima wa milele. Utusikie e Baba, tunakusihi, ili sisi tukipokea mkate huu na kikombe hiki kama mwana wako alivyotuamuru, tuwe washiriki wa mwili na damu yake ya thamani kwa wokovu wetu. Kwa kuwa Bwana wetu Yesu Kristo usiku ule aliotolewa alitoa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Fanyeni hivi kila mlapo kwa ukumbusho wangu. Amen.
Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano jipya, imwagikayo kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Amen. E Baba, kufa kwake twakutangaza, kufufuka kwake twakukiri, kurudi kwake twakutazamia. Utukufu una wewe. Kwa hiyo e Baba, twakutolea sifa na shukrani zetu kwa ajili ya mwana wako Yesu Kristo aliyejitoa msalabani kwa ajili yetu mara moja. Twakushukuru e Baba kwa ajili ya kufufuka kwake kwa uweza na kupaa kwake mbinguni, ambapo hutuombea daima. Nawe utukubali katika yeye, twakusihi tujazwe Roho Mtakatifu wako ili tuwe na umoja katika kanisa lako ambalo unalikusanya kutoka mataifa yote. Kwa yeye na ndani yake iwe kwako Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, heshima yote na utukufu daima hata milele na milele. Amen. Baraka na shukrani na uweza zina Mungu wetu hata milele na milele.
Tumegao ni ushirika na mwili wa Kristo. Mkate ni mmoja, sisi tulio wengi tu mwili mmoja, kwa maana sisi sote twapokea sehemu ya ule mkate mmoja. Amen. Tukiri na kuomba sala ile pale ya unyenyekevu. Hatustahili kuikaribia hii meza yako Bwana mwenye rehema, kwa kuitegemea haki yetu wenyewe, ila kwa rehema zako kuu na za ajabu. Sisi hatustahili hata kuokota makombo chini ya meza yako, bali wewe ni Bwana, yeye yule asiyebadilika. Sifa yako ni kuwa na rehema daima. Kwa hiyo Bwana wa neema, utujalie tuule mwili wa mwana wako mpendwa Yesu Kristo na kuinywa damu yake, ili sisi wenye dhambi tusafishwe mwili na roho, tukaishi siku zote ndani yake na yeye ndani yetu. Amen. Mwana kondoo wa Mungu, uichukuae dhambi ya ulimwengu, uturehemu. Mwana kondoo wa Mungu, uichukuae dhambi ya ulimwengu, uturehemu. Mwana kondoo wa Mungu, uichukuae dhambi ya ulimwengu, utupe amani yako. Yesu Kristo akasema, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele. Basi karibuni, kwa maana vyote vimekwisha kuwekwa tayari. Amen. Naomba tuketi. Tutaanza kushiriki kwaya kuu na kwaya ya vijana wataanza kushiriki, ili wakati tunapoendelea kushiriki wao watakuwa wakiimba tarumbeta. Sioni haya kwa Bwana, kwake nimeng'ara.
Karibu kwaya ya Uamsho imsifu Mungu.
Heri kila mtu amchaye Bwana,
Anayo heri,
tabu zote zimekwisha,
ana amani
njia zote zimezungukwa,
na huyo Bwana
pana amani hatikisiki.
atadumu milele.
Heri kila mtu amchaye Bwana,
Anayo heri,
tabu zote zimekwisha,
ana amani
njia zote zimezungukwa,
na huyo Bwana
pana amani hatikisiki.
atadumu milele.
Na mitego, kaza mwendo, jipe moyo.
Ai la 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 la, ai la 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 la.
Safari ni ndefu baba, ewe Mkristo, jipe moyo.
Ai la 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 la, ai la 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 la.
Njiani kuna mitego, kaza mwendo, jipe moyo.
Ai la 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 la, ai la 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 la.
Safari ni ndefu mama, ewe Mkristo, jipe moyo.
Ai la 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 la, ai la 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 la.
Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika milele. Ni kama milima inavyozungukia Yerusalemu, ndivyo Bwana atakavyo zungukia watu wamtumainio Bwana. Ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika milele. Ni kama milima inavyozungukia Yerusalemu, ndivyo Bwana atakavyo zungukia watu.
Njiani kuna mitego, kaza mwendo, jipe moyo.
Ai la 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 la, ai la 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 la.
Safari ni ndefu baba, ewe Mkristo, jipe moyo.
Ai la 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 la, ai la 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 la.
Safari ni ndefu baba, ewe Mkristo, jipe moyo.
Ai la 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 la, ai la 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 la.
Safari ni ndefu mama, ewe Mkristo, jipe moyo.
Ai la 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 la, ai la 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 la. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika milele. Ni kama milima inavyozungukia Yerusalemu, ndivyo Bwana atakavyo zungukia watu wamtumainio Bwana. Ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika milele. Ni kama milima inavyozungukia Yerusalemu, ndivyo Bwana atakavyo zungukia watu.
Yesu ni kila kitu kwangu, ni kila kitu kwangu. Yahweh, hakuna aliye kama wewe, aliye kama wewe. Hey. Yahweh, imba Yesu,
Yesu ni kila kitu kwangu, ni kila kitu kwangu.
Yahweh,
Yahweh, hakuna aliye kama wewe, aliye kama wewe.
kuna Yahweh, huyu Yesu, Yesu,
Yesu ni kila kitu kwangu, ni kila kitu kwangu.
Yahweh, hakuna
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mwokozi wetu Yesu Kristo anasema, mimi ndimi chakula cha uzima, na tena mimi ndimi mzabibu wa kweli. Mwili wake Mwokozi wetu Yesu Kristo na damu yake ambayo tumeshiriki hivi leo vitutie nguvu na kutuimarisha katika imani yetu. Tumtukuze yeye siku zote. Amen. Tuenende kwa amani yake Bwana. Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana ila E Bwana pokea.
Wakati wa kupokea sadaka na dhabihu zetu. Salamu ye. Tutulie tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya ibada hii na uwepo wako wa kimbingu. Tumeziona nguvu zako na uweza wako. Asante kwa jinsi ulivyotuhudumia Mungu mtakatifu sana. Asante kwa jinsi ulivyosema na mioyo yetu kwa sifa, kwa nyimbo, kwa neno, kwa dhabihu, kwa sadaka. Nami ninakusihi uzikubali dhabihu na sadaka hizi ambazo watoto wako wamezileta madhabahuni pako. Hii ndiyo ile madhabahu itakayosayo sadaka kama ile madhabahu aliyoijenga Eliya. Baba Mungu Mwenyezi, uwaridhie watoto wako, baraka na neema na nguvu yako ya kimbingu ionekane juu yao. Ninawataja tena kwa majina yao katika madhabahu hii watoto wako walioshiriki katika ibada hii wote kabisa. Baba, kesho ni Jumatatu na wanakwenda kazini, wanaenda mahali mahali pa maisha yao. Ninaomba uwatangulie kila mmoja katika safari yake, kila mmoja katika mlango atakaopita. Mungu mwenye enzi, ugawae riziki, uwapiganie watoto wako, uwaangalie wote, e Bwana, ukawatetee, ukawashindie. Wengine wana makesi mahakamani, wengine wana marejesho ya lazima katika wiki hii, wengine wana migogoro ya familia na biashara, wengine ni wagonjwa wanakwenda kukutana na madaktari, wengine wameandikiwa operation. Baba yangu mpenzi, mimi ndimi mchungaji wa watu hawa na kuhani wao. Umeniita nisimame kati yako na wao. Ninawaleta madhabahuni pako, kila mmoja katika majonzi na machozi yake. Wengine wana hali ngumu ya kiuchumi. Baba, ninayaleta mateso na magonjwa na maumivu na misiba walionayo, wa baba, wa mama, vijana, kila mtu katika karisma na katika matakwa ya moyo wake. Usikie basi sala, uone dua na maombi yetu. Wabariki watu wako, uwaridhie na neema yako ya kimbingu ikae katikati yetu. Katika jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, usikie kuomba kwetu. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yatimizwe huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, samehe makosa yetu kama nasi wasamehe wanavyotukosea, usitie majaribuni, walakini utuokoe na yule mwovu, kwani wako ni ufalme na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Nanyi tumhimidi Bwana. Pokeeni mbaraka wa Bwana ninyi nyote mnaomtegemea. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Tarumbeta na kinanda wakiimba, kanisa likae kwa sala ya kimya. E Bwana, usikie kuomba kwetu. Amen. Tunamshukuru Mungu sana, tumefika mwisho mwema wa ibada hii. Tutatumia dakika 5 tu za mkutano mkuu kuandika majina. Bila shaka wazee wa kanisa mnavyo vile vikaratasi, na kama ambavyo nitatoa maelekezo mafupi kabisa, na utafanya hivyo, utaandika jina, na nitaomba wakati unatoka ndio wakati utakuwa una collect. Tunahitaji tu majina. Ni jina la mtu ambaye unaona kwamba atafaa kuwa kwenye kamati maalum ya kusimamia uchaguzi wa wazee wa kanisa. Kwa sasa naomba umshike jirani yako mkono, mwambie hongera kwa kushiriki sakramenti ya meza ya Bwana. Hao wanaotoka nao ni wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Oh, wageni walisali hapa kwa bahati mbaya kutoka Pentecoste bila shaka. Sasa ninaomba Waluteri, kwa mujibu niliopewa, kwa mamlaka niliyopewa na kanuni ya Dayosisi ya Mashariki na Pwani, na kwa mujibu ya mamlaka niliyopewa na waraka maalum kutoka ofisi ya askofu chini ya katibu mkuu wa dayosisi ulioletwa kwetu wachungaji na kusambazwa kwetu tarehe 6 Machi, ya kwamba kila usharika na mtaa unaomba uwasilishe kwa katibu mkuu orodha ya majina ya wajumbe wa kamati maalum ya uchaguzi wa wazee wa kanisa kabla ya Julai 1, 2018. Kwa mujibu wa mamlaka hii, natangaza mkutano mkuu maalum wa kupendekeza majina haya kama ambavyo mtapokea vikaratasi vilivyoandikwa KKKT Dayosisi ya Mashariki na Pwani, Jimbo la Kaskazini, Usharika wa Kijitonyama, tarehe ni ya leo 24. Majina ya kamati ya kusimamia uchaguzi wa baraza la wazee wa kanisa. Tafadhali pendekeza jina moja tu, jina la anayependekezwa. Ni chini ya dakika moja umemaliza kazi hiyo. Ukimaliza hakikisha karatasi yako umempa mzee wa kanisa. Waliovaa suti nyeusi, executive suit, ambao wako katikati yenu, waliovaa suti nyeusi na tai nyekundu na scarf nyekundu, very executive kuliko maofisa wa Ikulu, na itifaki ikiwa imezingatiwa. Mwisho wa mkutano mkuu. Mungu awabariki. Mkutano umeahirishwa mpaka hapo itakapotangazwa tena. Pigeni makofi. Wakati mnapomalizia sasa kukabidhi vikaratasi hivi, ili saa 4:30 muwe kule nje, zimekasoro dakika 4 tu.
Nitaomba kuna wageni wawili ambao hatukuweza kuwapa zawadi yao, ilikuwa ofisi ya mchungaji, na hapa hawa watakabidhiwa na mchungaji kwa picha maalum. Wanapata zawadi kutoka kwenye ofisi ya mchungaji maalum kabisa, na hawa naomba wafike hapa mbele kwa heshima walionayo. Tuliwaacha kwa maksudi, kwa heshima walionayo. Naomba waje hapa mbele tafadhali. Nyinyi mnao watafsiria mwalete sasa kwa haraka. Oh. Jamani, hebu mpigieni makofi alivyopendeza. You look very smart with this dress. This is the African dress. Oh, wonderful. This is yours. May God bless you from my office. May God bless you really. Wow. Bariki sana. Thank you. Wonderful. Oh, Sally. Wonderful dressing. Wonderful. You look very nice. More than African, you know? This is very nice indeed. Yeah. And this is your gift from my office. May God bless you. You did wonders here. May God bless you really. Thank you. Thank you. Asante sana. Mambo mengine yote tutapenda tugagane nao ibada ya pili ili tuweze kuwapa zawadi kwa utulivu. Kwa hiyo tunaomba wenye zawadi zote kabidhini watu wanaokuja ibada ya pili. Mungu awabariki and may God bless you so much really. Amen. Naomba tusimame tufunge ibada yetu. Fanyeni kazi kwa moyo. Hebu samahani kidogo. Okay. Okay. Hizi ni zawadi ambazo wamezileta kama sadaka kwa ajili ya ibada hii ya kwanza, na tutazinadi katika ibada ya pili. Tafadhali wale wenyeji wetu naomba muwaambie hivyo wageni kwamba tumepokea dhabihu na sadaka hizi kwa moyo wa shukrani na zitanadiwa ibada ya pili, ili ibada ya pili wasikose baraka hii nzuri. Tumepokea kwa moyo wa shukrani, tunawapenda so much. Asante. Fanyeni kazi kwa moyo. Fanyeni kazi kwa moyo. Fanyeni kwa kupata. Fanyeni na Bwana ye. Fanyeni o Bwana. Oh, tabarikiwa. Oh, zaeni matunda mema. Zaeni. Yesu Kristo asema, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Nguvu ya neema na ya baraka mliopata katika sakramenti ya meza ya Bwana, hiyo damu ya Yesu inenayo mema kinyume cha mabaya yote, ikawanenee mema katika maisha yenu, wala hakuna mkosi wala kisirani wala balaa wala manuizo yatakayogusa na kuharibu maisha yenu. Awabariki Mungu Mwenyezi kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tukiri wote Yohana 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Shike jirani yako tena mara tatu tatu, mwambie damu ya Yesu ikunenee mema. Unajua nashuhudiwa ndani yangu, kuna mtu ameamka asubuhi anapata shida nafsini, anaona kama wiki hii atapata kisirani, atapata balaa, atapata ajali. Tangu leo hakuna kisirani, hakuna mkosi, hakuna balaa, hakuna laana itakayokupata kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu inenayo mema kinyume cha mabaya yote. Mungu akubariki, uende na nguvu ya Mungu na maisha yako yapate kubarikiwa. Amen. Wachungaji, asanteni sana, mmefanya kazi kubwa na nimepokea kwa moyo wa shukrani. Tutasalimia na kuagana kwenye ibada ya pili vizuri. Mungu awabariki sana. Asante sana.
Na ninawaomba muhakikishe mmekusanya vile vikaratasi. Karatasi uliopendekeza jina, hakikisha umempa mzee wa kanisa tafadhali. Karatasi uliopendekeza jina, hakikisha umempa mzee wa kanisa. Mungu awabariki na Mungu awatunze tangu sasa na hata milele. Amen. Oh, ninawashukuru sana kwa kutunza wageni. Asanteni kwa ukarimu kwa ajili ya sadaka ile ya wageni ya ndugu zetu wa Bukoba. Na Mungu ametubariki, tumepata shilingi 611,400, 611,400 na US dola 5. Wameshapata na dola kabisa. Mungu awabariki sana na asanteni sana. Na wazee wa kanisa, naomba muone umuhimu wa kukaa karibu na hawa wanakwaya, angalau wapate maji ya kunywa wanapoingia ibada ya pili tafadhali. Nyie mnataka nini hapa?